Kabla hujaanza kurun logistic regression analysis, ni vizuri sana kudetermine kama ni appropriate kuanza kurun hiyo logistic regression analysis. Sasa kwa kawaida huwa tunatumia checklist, tuna checklist ambayo inatusaidia kuamua kama kweli tunahitaji kufanya logistic regression analysis au kama kuna limitation. Unaweza ukafanya hata kama hizi nani hazi hold, lakini bado unatakiwa uzielezee kwenye paper yako au kwenye dissertation yako kwamba nilitest for appropriateness ya hiyo logistic regression analysis. Sasa kwenye checklist huwa kuna vitu vitatu tunaviangalia. Tuna check for sample size kama adequate kwa ajili ya kurun logistic regression analysis, lakini huwa tuna check kwa kitu kinaitwa normality test na pia tunaangalia multicollinearity test. Tuanze na ya kwanza, procedure ya kwanza kuangalia sample size. Kwenye kuangalia sample size ni rahisi sana. Unachokifanya unatumia predictor independent variables. Predictor tunaita zile independent variables zako kudetermine kama hiyo sample yako inatosha kurun logistic regression analysis. Na utaratibu ni rahisi tu, tunatumia table ya namna hii. Unaandika variable zako ziko zile dependent variable kwenye ile file la mfano ambao tumelituma ambao umelidownload la logistic regression kwenye ile tutorial class ya online ya SPSS. Utakuta kwamba kuna 5 categorical variables, kuna age, kuna gender, kuna 5 independent variables kwenye ile file ambazo ni age, kuna gender, kuna education, kuna income, kuna smoking frequency. Na hizi variable pamoja na kuzisema hivi, unatumia table kuonyesha pia type ya variable, ujue kama ni continuous, ujue kama ni categorical hivyo. Then unakuja kutumia formula ifuatayo. Kwa categorical variables tunachukua number of categories kwenye hiyo variable, una less by 1 afu na times 10. Kwa mfano kama age yenyewe category yake ni male and female. Kwa mfano kama age ni continuous, hii continuous hatudili nayo kwenye kesi hii. Tunakuja kuangalia gender. Gender yenyewe ina male and female, kwa hiyo manake kuna categories mbili, kuna categories mbili. Ukiziangalia kuna categories mbili, unachukua mbili minus 1 alafu jibu unalolipata una times 10. Kwa age ina maana ni 2 times 10, ni 2 minus 1 times 10 ambayo ni sawa sawa na 10. Ukienda kwenye education unakuta yenyewe ni categorical. Education ina 5 levels, ina 5 categories: no formal education, primary education, secondary education, college and university. Kwa hiyo ina maana hapa kwa formula hii tunachukua 5 minus 1 tuna times 10. Kwa hiyo kwa calculation ya education tunakuwa tuna 40. Then hatuna categorical nyingine, tunajumlisha hii na hii tunapata total 50 kwa upande wa categorical variables kwenye hiyo data set tunayoitumia. Tukija kwenye continuous tuna variable tatu ambazo zinakuwa continuous. Kuna age. Sasa for continuous zote zenyewe unachukua ile variable husika una times 10. Kwa kama hapa tuna age moja times 10 tunapata 10. Tukija income iko moja tu tuna times 10 tunapata 10. Tukija smoking frequency tunapata 10. Kwa total kwenye upande wa continuous tuna 30. Kwa hiyo kwa kuamua ni sample size gani inatakiwa kuweza kurun logistic regression ambayo ni robust, itakupa majibu ambayo ya uhakika kwa criteria ya quota au tunaita any sample size. Tunachukua grand total. Grand total tunachukua 50 za categorical plus 34 category. Kwa hiyo it means for this analysis tunahitaji a minimum of 80 sample size. Sample size yetu hiyo angalau ina 80 cases, iwe ina 80 respondents. Na kufanya hii ni rahisi tu. Kufanya hii ni rahisi tu, unaenda kurun logistic regression, unaenda kurun frequency kwenye hii nani yako. Kurun kwake ni rahisi tu, wenyewe unakwenda unasema descriptive, unaenda frequency. In this case kwenye kurun unachagua ile outcome variable. Kwa mfano hapo ni shisha smoking, tunaangalia ndio kama outcome variable. Hii ndio itatuambia kuna sample size kiasi gani. Tunabonyeza okay. Tukibonyeza okay, tunakuja kupata frequency table. Kwenye frequency table utakuja kugundua kwamba total ni 100 ambayo ina exceed ile 80 minimum ambayo tumeipata kwenye requirement yetu ambayo tumetoka kuirun hapa. Tumesema minimum hapa based ya hii inatakiwa iwe 80, lakini sisi tumerun hiyo regression, tumerun hiyo frequency table ya status ya smoking cessation, tunapata 65 walikuwa bado wana smoke, tunapata 35 wali quit smoke. Kwa hiyo total sample kwenye hii dataset yetu ziko 100, of which zimesha comply. Kwa principle ya kutumia hapo kwamba kuamua minimum sample tunatumia zile idadi ya independent variables. Tukishajua ile idadi kama hapa tulivyojua 80 kwa kufuata hiyo computation ya hiyo table, then tunaenda kuangalia ile outcome variables yetu. Tukirun frequency inatupa ngapi? Inatupa picha ya ulitumia sample size ngapi, wangapi walirespond kwenye hiyo survey yako. Then ile jibu unalopata unalicompare na ile minimum ambayo ulipata. Kwa this case tumepata 80, sometimes zina vary kutegemea na hapa hizi variables zimegawanyika vipi, lakini kwa this case tumepata 80. Then based ya hii tuna compare 100 na 80, tunakuta 100 ni kubwa kuliko 80, ambapo hapa hii ni minimum. It means with 100 we can proceed with this sample size, no problem in terms of learning logistic regression analysis. Hope utakuwa umeenjoy. Tuonane katika kipindi kinachofuata, na kwa wale ambao bado hawajajoin class yetu ya online kuhusu SPSS, bado nawasisitiza kama kweli unataka kujifunza statistics, please tuma details zako kupitia namba 0744 05 50 0744 08 50 50 kwa njia ya WhatsApp. Nitakupa procedure ya kujiunga ili uweze kuja kujoin kwenye hiyo class na uweze kubenefit fully na hii class ya SPSS tutorial kwenye kufanya quantitative data analysis. Hope umeenjoy, tuonane kwenye kipindi kinachofuata.